Lakini leo nataka nikwambie kwamba siku zote kuachana au talaka huwa inaumiza pande zote mbili, japo upande unaoumia zaidi na zaidi ule upande ambao umeachwa. Ni kwa nini umeachwa? Ni kwa nini umetengwa? Ni kwa nini umeteswa, umehangaishwa, umeumizwa? Hayo yote ukiweza kuyatengeneza ukayaweka kwenye maisha yako, unajikuta kwamba unaanza kupitia maumivu makali na majuto kwenye maisha yako. Sasa ni kwa nini mtu hususan yule anayeachwa huwa anaumia zaidi na anachukua maamuzi yasiyo ya muhimu au ya thamani? Kitu cha kwanza ni kukataliwa. Unapokataliwa au rejection, unapokataliwa hiyo ni saini kwamba wewe hauna mvuto kwa namna yoyote, wewe hauna thamani kwa namna yoyote, wewe ni mtu ambaye yani hautambuliki na hauna mvuto wowote kwa yule mtu aliyekuacha. Sasa kile kitu huwa kinaacha maumivu makali kwako na